Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa tuko katika somo la tatu na mada ambayo tutakuwa tukiangazia katika juma hili ni Kisa Usuli, ikiwa ni katika Utangulizi, ikiwa ni katika wiki ya Oktoba 12 hadi Oktoba 18. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tutaweza kubarikiwa kwa ombi kutoka kwa Mwalimu Antoni.
Tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu, asante kwa kuwa pamoja nasi. Asante kwa wema na fadhili zako ambazo ni mingi miongoni mwetu. Tunapoenda kujifunza somo hili, tunaalika uwepo wa Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu wetu na mtafsiri wa kila jambo. Ni katika jina la Yesu naomba hata na kuamini.
Amina. Naam, fungu elekezi ama fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Yohana 1:1.
1:1 inasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Naam, mwalimu, sijui ni kipi ambacho unajifunza hapa, na pengine unapokutana na jina hapo mwanzo ama unapokutana na maneno hayo hapo mwanzo, pengine inakupeleka wapi katika Biblia?
Mwalimu, kwanza hapo hilo linatufundisha katika Mwanzo 1:1.
Naam.
Vile Biblia inaanza na kusema hapo Mwanzo.
mwanzo.
Kwa hivyo kwanza inatukumbusha uumbaji ama uanzilishaji wa uumbaji.
Naam.
Kisha inatuonyesha waumbaji walikuwa nani, ambao inatuonyesha ambaye ni Mungu na kuna mwana wake pale ambaye ni neno kwa mujibu wa Yohana 1:1.
Naam.
Naam.
Mwalimu, kwa hivyo tunaona kuna watu wawili ambao wanazungumziwa hapa.
Naam.
Tunaona hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Kwa hivyo kuna neno na kuna Mungu.
Mungu.
Lakini hawa wote wako ni kama kitu kimoja mwalimu, hauwezi ukawatenganisha.
Naam.
Kwa sababu mmoja yuko ndani ya mwingine.
Naam.
Na tunaona pia huyu anasema naye neno alikuwa Mungu. Kwa hivyo licha ya kuwa neno alikuwa ndani ya Mungu, neno alikuwa Mungu.
Katika utangulizi mwalimu, tutaenda ama katika usomaji wa leseni wiki hii tutaenda kukutana na neno akiwa ndiye Yesu. Kwa hivyo tutaenda kujifunza, je, huyu Yesu na baba yake wako na uhusiano mgani, ama kivipi Biblia inatufundisha kivipi kuwahusu. Kwa mfano mwalimu, ukisoma pale Timotheo wa kwanza 1:15.
Umesema Timotheo wa kwanza
1:15 pale.
Timotheo wa kwanza 1:15, 1:15 Timotheo wa kwanza inasema hivi: Ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi.
Naam. Kwa hivyo tutakumbana na Yesu Kristo ambaye ndiye neno, na hapo inasema ni neno la kuaminika.
Naam.
Unaona, akija kutuokoa kutoka kwa dhambi.
Naam mwalimu.
Naam.
Tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumapili ambayo ni hapo mwanzo neno aliye Mungu. Mwalimu, kuna watu wengi sana ambao wanasema neno si Mungu.
Naam.
Lakini kama vile ambavyo tumesoma, tumeweza kusoma katika fungu elekezi kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
neno, Mungu. Naam.
Mwalimu, kwa hivyo ni dhahiri shahiri kwamba neno alikuwa nani?
Naam.
Alikuwa Mungu mwalimu. Na tunaona hawa wamekuwa tangia mwanzo. Kwa hivyo huwezi sema kuna wakati ambapo neno hajakuwepo.
Kabisa.
Na pengine swali ambalo naweza kukuuliza, tukiweza kuangalia katika maana ya juujuu mwalimu, yani tu ile unajua wakati ambapo unaambiwa uchambue methali, kuna ile maana ya juujuu na kuna ile maana ya ndani.
Naam.
Kwa hivyo kwa maana ya juujuu mwalimu, ni swali ambalo naweza kukuuliza, je, kuna wakati Mungu hakuwa na neno?
Alipo mwalimu.
Kwa sababu tunajua neno ni kutamka.
Naam.
Na tunajua neno ni yale mawazo ya Mungu yameweza kufanyika kusikika. Mwalimu, unajua una mawazo ndani yako, lakini unapozungumza yale mawazo yaliyo ndani yako yanajidhihirisha kama maneno mwalimu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo swali la kwanza ambalo tunauliza, je, kuna wakati Mungu hakuwa na neno?
Halipo mwalimu.
Naam.
Unajua kama vile umeanza fungu tangulizi linasema hapo mwanzo walikuwa. Mwalimu, tuangalie 17:5 pale Yohana.
Umesema 17.
Naam. Ndio tuone Yesu amekuwa kabla hata ya dunia.
17:5 Yohana inasema, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Naam. Kwa hivyo Yesu hapo anamuomba baba yake ambaye ni Mungu amtukuze Kwa utukufu waliokuwa nao kabla ya ulimwengu kuwako.
Naam.
Kwa hivyo hiyo wakati ulimwengu haukukua haijulikani, kwa sababu mwalimu iko nje ya wakati.
Naam.
Kwa sababu Yesu tunajua ndiye mwenye kuumba, hata wakati ndiye ameumba, na huwezi umba kitu ukiwa ndani ya kile kitu unachokiumba ama unachokitengeneza kwa mfano.
ndani ya kile kitu mwalimu. Naam.
Kwa hivyo ni wao wenye kuumba saa, kwa hivyo hawangekuwa ndani ya hiyo masaa.
Naam.
Ushaona eh? Mwalimu, tukiangalia tuseme Petro wa pili 1:2 na 3 pale mstari wake.
Waraka wa pili wa Petro ngapi?
1:2, 3.
1:2 na 3 inasema, neema na iwe kwenu na amani iongozwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyekuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
Mwalimu, hapa tunakumbana na Yesu sasa aliyekuwa ni neno akiwa na uweza wa
uungu.
Kwa hivyo kukuwa na uwezo wa uungu ni kumaanisha pia ni muumba na ni muhusika katika hiyo ofisi ya kiungu.
Naam.
Na ndiye tunaweza kupata kuokolewa kupitia kwake, ambaye mwalimu kusoma 1:14 pale Yohana, tunakutana naye neno akafanyika mwili ili aishi kwetu tuweze ku mwalimu, sijui kama utaisoma.
Umesema Yohana Yohana 1:14.
1:14. Naam.
Yohana 1:14 inasema hivi, inasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema kwa kweli.
Kwa hivyo Yesu alifanyika Mwili.
mwili. Naam.
Kwa hivyo hapo katika 1:1 alikuwa neno. 14 ndiye anafanyika mwili, ambapo anakuja anasaliwa na Mariamu ili tuishi na yeye sasa aweze kutuokoa. Lakini hiyo mwalimu haikumfanya akuwe sasa ndiye ameanzia hapo kwa kuzaliwa na Mariamu, hapana. Kwa sababu tulisoma kwamba alikuweko tangu mwanzo, tangu uumbaji Yesu amekuwa pale. Kwa hivyo Yesu namba 1 anakuja anakuwa mwokozi wetu na pia ni Mungu wetu. Mwalimu wa Ibrania 1:8, hata Mungu mwenyewe anamwambia kwa somo mwalimu.
Waebrania 1:8 inasema, lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Kwa hivyo Mungu mwenyewe anaita mwana wake Mungu.
Mungu.
Kwa hivyo wenye wanakataa Yesu si Mungu, sijui wanapata mafunzo yao kutoka kwa nani? Kwa maana baba yake mwenyewe anamuita Mungu, na pia anasema ufalme wake ni wa milele na milele, hauna mwanzo wala mwisho pale.
Naam, na mwalimu, fungu hili ambalo tumesoma, kumbuka limeweza kutolewa katika kitabu cha Zaburi 45:6 mwalimu.
Naam.
Pale ndio unabii huu ambao unakuja kutimia mwalimu.
Naam.
Na kwa hivyo kuna watu ambao wanasema pengine Yesu ni kiumbe ambacho kina mwanzo.
Naam.
Mwalimu, kwa hivyo tumeweza kuthibitisha Yesu hana mwanzo.
Naam.
Na iwapo Yesu ana mwanzo, wale ambao wanadai dai hilo wanaweza kutuambia mwanzo wake ni upi, kwa sababu kwa Biblia hatujaelezewa.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ni kama nomino dhahania mwalimu, ni kitu ambacho hakiwezi kikaelezeka mwalimu.
Naam.
La pili, tumeweza kusema Yesu ni Mungu mwalimu kulingana na maandiko.
Naam.
Na tumeweza kusema Yesu si kiumbe chini ya Mungu. Kwa sababu hata ukisoma katika kitabu mwalimu ni cha Filemoni, Wafilipi, ukisoma katika kitabu ni cha Wafilipi 2:5 inasema tuweze kuwa na nia kama ya Yesu Kristo, ambaye licha ya kuwa alikuwa ni Mungu aliweza kujishusha ili aweze kufa mwalimu.
Naam. kutuokoa Naam.
Kwa hivyo mwalimu, hili ni jambo ambalo linajidhihirisha wazi wazi mwalimu.
Mwalimu anasema tangu milele Bwana Yesu Kristo yuko katika umoja na Baba, alikuwa kama sura ya Mungu, sura ya ukuu wake na enzi, mng'aro wa utukufu wake.
Mwalimu, kwa hivyo tumeweza kuona ukaribu wa Baba na Mwana.
Naam.
Na unajua anasema alimtoa kifuani mwake mwalimu.
Naam.
Na wengine wanasema begotten, yani alitoka kwenye kifua. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba ana mwanzo, yani kuna wakati hakuwepo.
Naam.
Na pengine swali ambalo tunaweza kuuliza, swali tu la kibishi, je, kuna wakati ambapo Baba hakuwa na kifua?
Naam.
Mwalimu, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumatatu, neno aliyefanyika mwili.
Naam.
Mwalimu, pengine mbona neno afanyike mwili?
Mwalimu, neno alifanyika mwili ili aweze kukaa na sisi, kwa sababu hangekaa na sisi akiwa na ule utukufu wa Mungu ama akiwa na uungu katika utimilifu, lakini lazima angefanyika mwili.
Naam. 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 Naam.
Mwalimu, isome tu hiyo, turudie hiyo aya tu tena 14.
Inasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake.
Mwalimu, ungeanza 13, samahani.
13 inasema waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Na mwalimu, kwamba Yesu kufanyika mwili ilikuwa kitu cha maana sana, sababu ilimfanya akuje kukaa pamoja na sisi ili atufundishe nia za Baba, ili akae na sisi atufundishe. Kwa hivyo mwalimu, tunasema Yesu ama neno ilifanyika, ilibidi afanyike mwili ili akae pamoja na sisi. Ukisoma Wakolosai 1:15 inasema naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa hivyo Yesu kama mzaliwa wa kwanza alikuwa atuonyeshe ile experience ya kumkaribia Yesu.
Naam, kwa hivyo ni uzoefu wa kumkaribia Yesu. Na vile vile kumbuka tumekuwa tukisema Yesu ni kielelezo.
Naam.
Kwa hivyo lazima angekuja kama mwanadamu.
Naam.
Naam, mwalimu, sijui kama utatusomea Waebrania 2:14.
Inasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
Naam, kwa hivyo tunaona kusudi la Yesu kuweza kufanyika mwili ili aweze kuharibu Ibilisi, mwalimu.
Ibilisi. Naam.
Na ukisoma katika kitabu ni cha Kutoka 25:8 inasema nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Kwa hivyo kusudi la Mungu ni kuweza kukaa na sisi, mwalimu.
Naam. Naam.
Lakini binadamu tunajua dhambi zetu zimeweza kuleta pengo kati ya sisi na Mungu.
Na Mungu.
Lakini Mungu kwa huruma zake bado anazidi kutukaribia, bado anabisha ili atakayemfungulia aweze kupata nafasi ya kuweza kuwa pamoja naye, mwalimu.
Naam. Mwalimu, tupie waraka wa kwanza wa Yohana 5 4 na 5.
Jumatatu. Umesema waraka wa kwanza wa Yohana.
Naam. 5 4 na 5 pale.
Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana ngapi?
5 pale mwalimu.
5:4.
Naam.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Imani gani? Soma hapo chini.
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu.
Kwa hivyo mwalimu, tunaongelea Yesu ama neno kufanyika mwili, na tunaona hii ndiyo imani yetu ya kukubali ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Huko ndiko kuushinda ulimwengu, sababu Yesu alikuja kwa ile verse ambayo ushasoma ya Ibrania ilisema Yesu alikuja kuangamiza Ibilisi.
Waebrania. Naam. Naam.
Unaona eh? Kwa hivyo ilikuwa lazima Yesu akuje ili aweze kuangamiza ila za mwovu shetani.
Mauti na shetani, mwalimu.
Naam.
Mwalimu, kwa hivyo tunaona ni kusudi la Mungu kuweza kupiga kambi katika mioyo yetu.
Naam.
Naam, mwalimu, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumanne kusikia au kutolisikia neno, ikiwa mada yetu itakuwa imekita katika kitabu ni cha Yohana 1:9 hadi 13. Mwalimu, Yohana 1:9-13 inasema hivi, inasema 9 inasema kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioamini jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Mwalimu, kwa hivyo tunaona kuna dhana ambazo Tokeza hapa mwalimu.
Naam.
Tunaona kuna makundi mawili ambayo yameweza kutofautishwa hapa. Kwa hivyo tunaona kuna wale ambao wanampokea na kuna wale ambao wanamkataa.
Awam. Naam.
La kusikitisha sana mwalimu ni kwamba alikuja kwa walio wao, kwa walio wake, lakini wake wakafanya nini?
Naam. Lakini hawakum.
Wakamkataa.
Naam.
Lakini kwa yule ambaye anamkubali mwalimu, anafanyika kuwa mwana wa Mungu mwalimu.
Mwana wa Mungu.
Kwa hivyo la kufanya ni tuweze kumkubali ili tuweze kufanyika wana wa Mungu.
Naam.
Na mwalimu, kumbuka pia tumeweza kujua mbona tuweze kumwamini huyu, kwa sababu ana uzima wa milele.
Naam.
Kwa hivyo anatupatia uzima wa milele bure pindi tutakapomwamini.
Naam.
Mwalimu, sijui kama una jambo la kuongezea.
Mwalimu, unajua Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa anataka watu wamjue yeye ndiye nani, lakini watu wengi hawakuwa wanaweza kumjua.
Naam.
Mwalimu, kwa mfano kile kisa cha Mathayo pale 16 mstari wake wa 13 kushuka pale, anauliza, je, watu wanasema kuwa mwana wa Adamu ni nani?
Naam.
Watu wanapeana maoni tofauti tofauti. Kwa hivyo ni ishara ya kwamba kuna watu hawakuwa wanamtambua Yesu, lakini inasema tukimtambua Yesu, yeye tukijipeleka kwake anaweza kutupea uzima wa milele.
Mwalimu, tunajua Yesu ni jua la utakaso na tunajua penye jua hapana giza mwalimu.
Naam.
Kwa hivyo Yesu alikuja kama nuru ili kuweza kufukuza giza, na vile tutakavyozidi kusoma tutaweza kujua mbona watu wasije kwenye nuru.
Naam. Giza. Naam.
Mwalimu, unajua ukiwa kwa giza hautataka matendo yako ya giza yaweze kuletwa.
Ya katika nuru
Kwa hivyo kazi ya nuru ni kuweza kutoa giza mwalimu.
kutoa giza.
Kwa hivyo Yesu anajaribu kutoa giza ndani ya sisi. Kuna yale mambo ambayo kama vile ambavyo umekuwa ukisema tunayakumbatia.
Naam. Naam.
Yesu yuko katika harakati ya kujaribu kumkomboa mwanadamu. Yesu yuko katika harakati ya kujaribu kutoa yale ambayo tumeyahifadhi, ambayo hayapaswi kuwa tunayafanya. Lakini la kufanya ni kumpatia hiyo nafasi ya kuweza kuwa ndani yetu ili tuweze
Ndani yetu. Naam. Kupata uzima wa milele, sababu ndiye njia, kweli.
na uzima mwalimu.
Naam.
Siku ya Jumatano ni mada zinazojitokeza tena, kuamini, kutoamini. Mwalimu, bado mambo ni mawili pale. Kumbuka makundi ni mawili mwalimu, katika vita vya dhidi ya uovu na wema mwalimu.
Naam. Kiroho wema. Naam.
Mwalimu, Yohana 3:16 hadi 21 nayo inasema hivi, 19 hadi 16 hadi 21. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Mwalimu, 18 inasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Isipokuwa
Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Kwa hivyo Mungu mwana mwalimu.
mfunuo. Naam.
Kwa hivyo Biblia inamuonyesha Yesu kama Mungu mwana kama tulivyosoma katika siku iliyopita mwalimu.
Naam. Naam.
19 inasema, na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani? Naye alikiri wala hakukana. Alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nini basi? U Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu, la. Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka. Wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya.
Kwenye Injili ya Yohana wanadamu wanaonekana kugawanyika katika makundi makuu mawili: wale wanaomwamini Yesu na kumkubali yeye kama Masihi, na wale ambao hali wakiwa na fursa ya kuamini wanachagua kutoamini. Mimi mwalimu, nilichojifunza hapa ni kwamba Mungu alimtoa mwana wake wa pekee ili kwamba atakayemwamini aweze kupata uzima wa milele.
Naam.
Kwa hivyo Yesu, Mungu Alifanya mwalimu tuseme ni kafara.
Aliweza kutoa kafara.
Naam, ya mwana wake pekee kwetu sisi ambao ni watu wa dhambi, ili kwamba tukijipeleka kwa Yesu ama tukimtambua Yesu ni nani, Yesu naye anatutunuku uzima wa milele.
Naam. Naam. Wa dhambi. Mwalimu, hivyo tunamuona Yesu akishuka kutoka enzini ili aje amkomboe mwanadamu.
Naam.
Kwa hivyo Yesu anaacha utukufu mbinguni, anakuja hapa, anazaliwa kama mtoto, anapitia yale mambo ambayo tunayapitia ili aweze kumkomboa mwanadamu.
Naam. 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 Ya kibinadamu.
Kwa hivyo Yesu aliishi maisha ambayo tunafaa kuishi ili tupate maisha ambayo alikuwa akiishi mwalimu.
Naam. Yeye alikuwa akiishi. Naam.
Kwa hivyo mwalimu, huku ni kujitolea kwa kina mwalimu. Upendo huu hauwezi ukasemeka mwalimu, ni upendo ambao huwezi ukaelezeka mwalimu.
Naam. Mwalimu, Yesu kwanza alikuwa atupee kufanyika wana wa Mungu, na kufanyika wana wa Mungu ni kulikubali neno la Mungu.
Naam.
Kwa mwalimu Yakobo inasema kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi katika neno la kweli.
Lake. Naam.
Kwa hivyo kukubali neno la Mungu ambayo 17:17 inasema
Watakase hiyo kweli ni kweli.
kwa lile kweli, neno lako ndilo kweli.
Naam.
Ulitambua neno la Mungu, tunaweza kumpata nani?
Naam.
Yesu Kristo, na tunaweza kupata uzima wa milele.
Kabisa.
Naam.
Mwalimu, siku ya Alhamisi ni mada zinazojitokeza tena. Kuna utukufu hapa mwalimu. Yohana 17:1 hadi 5 mwalimu. Na swali limeulizwa, Yesu alimaanisha nini aliposema Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye
Kutukuza.
akutukuze wewe.
Naam.
Mwalimu, kwa hivyo tunaona Yesu yuko katika harakati ya kuelekea msalabani, na pale katika harakati hii anaweza kutambua kwamba yuelekea msalabani.
Msalaba. Naam. Naam.
Na tunajua ukisoma katika kitabu ni cha Yohana 12 na tumaini 32 kushuka, ambapo inasema atakapoinuliwa atawavuta watu kuja kwake mwalimu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunaona Yesu akielekea msalabani alikuwa awalete watu karibu na yeye mwalimu.
Mbinguni. Naam.
Kwa hivyo tunaona akiwa na kauli hii ambayo inasema Baba, saa imekwisha, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe mwalimu. Sijui uliweza kujifunza nini katika siku hii?
Mwalimu, katika siku hii tunaona Yesu alipokuwa anajua anaelekea sasa kukufa ama kutolewa sasa kama kafara, alikuwa anamuomba Mungu kwa sababu kulikuwa na ahadi kwamba Yesu alikuwa amejitoa tangia mwanzo ili aweze kukuja kuokoa, kukomboa wanadamu.
Naam.
Kwa hivyo anaambia baba yake aweze kumtukuza ama aweze kumfanya sasa aweze kudhihirisha ile kazi aliyokujia. Kwa sababu Yesu angekuja akatae kukufa, kukuja kwake hakungekuwa na maana. Sasa ilikuwa lazima aelekee pale msalabani aweze kufa ili dhambi zetu ziweze kuangikwa pale msalabani. Naam.
Mwalimu, dhambi kuangikwa msalabani. Kuna watu ambao wanadhana kwamba Yesu alipokufa alifia dhambi za nyuma ambazo tutafanya na zile ambazo wanasema ni future. Kwa hivyo kuna watu ambao wanasema haijalishi unafanya nini. Je, kwa dakika moja unaweza ukalielezea nini? Kuna watu ambao wanasema once saved always saved.
Mwalimu, Biblia inasema kwa kupitia mtu mmoja sisi wote tulihesabiwa kuwa wa dhambi, na kupitia Yesu Kristo sisi wote tuliweza kufanya nini? Kuhesabiwa haki kwa imani. Kujipeleka kwa Yesu, unapeleka dhambi zako, unaweza kusamehewa. Yesu kukufa kwake usipojipeleka, kifo chake hakina maana kwako. Lazima kwanza ukubali wewe ni mdhambi, kisha ujinyenyekeze mbele za Yesu, kisha akuweze kukupea sameho la dhambi ama ondoleo la dhambi. Lakini kusema ya kwamba vile Yesu alikufa kila mtu aliweza ni automatic. Hapana, lazima kwanza umkubali na utende kulingana na maagizo yake ili uweze kupata ondoleo la dhambi.
Na mwalimu, inakuwaje utukufu wa Mungu unadhihirishwa katika aibu yake? Kwa sababu tunajua Yesu msalabani ilikuwa ni aibu, lakini tunaambiwa pale ndipo alipotukuzwa.
Naam. Naam. Yesu mwalimu pale ndipo alipotukuzwa, sababu yeye alikuwa anaunganisha sasa kile kilichopotea. Kwa hivyo Yesu alikuwa anakuja sasa kumkanyanga shetani kichwa pale.
Na mwalimu, tunaona shetani akiweza kutambulishwa yeye ni nani katika Kifo cha Yesu msalabani, mwalimu.
Naam.
Aliweza kuonekana kwamba yeye ni muuaji tangia mwanzo na ni muongo.
Naam.
Kwa hivyo Yesu msalabani, mwalimu, tunaona anatibua zile njama za shetani, mwalimu, zile hila za shetani.
Njama za shetani,
Kwa hivyo anaweza kumuonyesha shetani ni nani, anamwanika peupe. Kwa hivyo Yesu anapokufa msalabani, tunakuwa na uchaguzi wa kufanya, kwa sababu shetani ameonekana kwamba yeye ni muuaji tangia mwanzo na yeye ni muongo.
Mungu. Naam. Mwanzo
Na vile vile tunaona Yesu akiweza kuonyesha upendo wake kwa kutufia sisi. Kwa hivyo inakuwa dhahiri shahiri sisi kuweza kufanya uchaguzi. Je, ni nani ambaye tutaweza kumtumikia?
Kumwabudu.
Ni nani ambaye tutamwabudu ama ni nani ambaye tutamtumikia, mwalimu? Tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni juma hili japo kwa muhtasari. Mwalimu utatutamatishia kwa ombi.
Tuweze kuomba. Asante Mungu kwa kukuwa pamoja nasi tunapoenda kutamatiza somo hili. Kama Mungu kuna kitu ambacho tumesema ambacho hakiendani na upendo wako, enda ukatusamehe na ukakivute katika nyoyo zetu. Enda ukawe pamoja nasi, katupee Roho wako Mtakatifu ili aweze kutufunza nia zako kila siku na tuweze kukukaribia kila wakati na tuweze kuwa waaminifu na watakatifu saa baada ya saa. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Amina.